Tunafahamu ya kwamba Wema Sepetu alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa filamu, yani Bongo Movie, ambao walikuwa kule nchini Korea Kusini kwenye ziara yao ya siku kadhaa kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na filamu. Sasa leo wamerejea na moja ya kitu ambacho kimekuwa trending ama mshangao sana mtandaoni ni baada ya Wema kufika airport na mtu wa kwanza au kitu cha kwanza ambacho kimeweza kumpokea si kitu kingine bali ni mbwa wake Manunu. Of course tunafahamu Wema na mbwa wake anaitwa Manunu, na amekuwa akiishi naye kwa upendo sana mara zote ambazo amekuwa akimposti, amemfungulia account ya Instagram, amekuwa akimvalisha nguo na vitu vingine vingi. So Wema alipofika tu pale airport, akati anatoka nje, kitu cha kwanza kukiona mbele yake ilikuwa ni Manunu, na alivyomuona Manunu alifurahi sana, na Manunu naye alimkimbilia Wema. Moment fulani hivi huko mtandaoni ukisoma comment baada ya Wema kuwa ameshare video hiyo, wengine wamemuita ni king wa drama, wengine wamesema yeye ndo mkali wa kuigiza kuliko wengine wote, wengine wakamcheka, kila mtu alikuwa na lake. Moja ya comment ambayo nilikutana nayo ni ya Ommy Dimpoz ambaye alisema sasa wewe ndio rais wao wa trending, alafu akacheka. Jokate Mwegelo akaja akamwambia kumbe Manunu alipatikana. Lakini pia mwingine Tessa alikuja akasema mimi naona kwa slow-mo. Lakini Robbie Jones alikuja akasema kama Ulaya. Lakini pamoja na wengine. Wengine akasema wanyama wana mapenzi ya dhati kuliko hata akina Ramadhani. Kwa hiyo ndio mwanao, mimi sina mtoto lakini siwezi fanya mbwa kuwa mtoto. Huyu ni mmoja ya shabiki ambaye alikuja kwa comment pale chini. Lakini mwingine akaja akasema Wema, Mungu abariki kizazi chako upate mtoto. Lakini mwingine akasema kama hufugi mbwa huwezi elewa hiyo feeling aisee, mbwa wako ana upendo sana. Huyu mwingine akasema wangapi tumeirudia hii mara mingi, yani kutazama hii video, pamoja na wengine wengi ambao walipenda. Mona Lisa alisema Manunu hana lolote, alikuwa kamisi mitoko hapo, wamefurahi, anajua leo hakuna kulala. Of course kama utakuwa unafuatilia sana, Wema amekuwa akitoka sana na mbwa wake, na mara zote anapokuwa nyumbani utamwona anamsnap, anamuonesha mbwa wake amekula nini, kachomwa dawa, kapatiwa matibabu, kavaa, kaogeshwa, yani anamtreat mbwa wake vizuri kweli, na ndio maana labda mbwa wake amekuwa na shangwe hili. Ishuhudie hii hapa video kutokea Airport Terminal 3 Dar es Salaam.
Ha.